Ushaona hivi, manake liquidity sweep imekuja hadi hapa. Kwanza unajua kabisa upo katika eneo ambalo ili eneo tunaliita ni POI, point of interest, ambayo ni POI. Kwa nini ni POI? Kwa sababu hii ni supply zone, ni zone ya supply. Sasa kwenye zone ya supply ambapo tunaamini kwamba bei ikifika hapo kwenye hiyo zone kuna probability kubwa sana bei kushuka, kwa sababu imefika sehemu ambapo ndo supply, ndo sehemu ambapo watu wana supply, matrader wengi wana supply hapo, wana sell kwa maana nyingine, wanaona kwamba hiyo bei ikifika hapo ndo bei premium, bei nzuri ya kusell na kutengeneza faida. Imeshafika hilo eneo. Haya, tayari kufika tu kwenye ile eneo la supply ni confirmation nzuri, lakini kama ambavyo nasema muda wote kwamba ili uwe trader ambaye unataka kupata mafanikio kwenye trading, lazima uwe una system na lazima uwe unaifuata system yako, unahakikisha kwamba unaifuata system yako. Na system yako ambayo nimekufundisha mimi ni kitu moja hapo ni kwamba lazima uhakikishe unaiona liquidity sweep. Unaona? Kwa hiyo pamoja na kwamba utaona hii sehemu, lakini liquidity sweep ni huyo hapa. Ndio maana hivi vitu bwana, ukiwa na kompyuta ndo rahisi zaidi. Unaona hivi vitu vyote kuvi identify ukiwa kwenye simu ni kazi. Lakini hapo unaona sasa, okay, bei ilishafika hadi point. Alafu nini? Alafu imedanganya kama ndo inashuka, haijashuka, imekuja tena hadi kwenye ile eneo ambalo ndo eneo la supply. Alafu ndo inaanza kushuka. Maana unaingia kwa sababu tayari ipo kwenye sehemu ya supply, sehemu ambapo bei lazima ishuke. Alafu pili, liquidity imetokea kwenye hiyo hiyo supply, confirmation. Unaingia na hii ni trade bado nzuri ambayo yani bado ipo mwanzoni kabisa. Hapa ni mwanzoni hapa, mtu akiingia hapa akisell bado sio mbaya, lazima ita drop kushuka chini kwa sababu ishachukua liquidity. Yani Jumatatu tu, yani sio Jumatatu, leo usiku saa 6 sio saa 7 soko litarudi tena hewani. Unaweza kushangaa lika drop likaendelea ku drop kwa sababu lishafanya kitu ambacho lilitakiwa kukifanya. Kwa hiyo haya maeneo ya demand na supply ni maeneo mazuri sana, na yenyewe ukifanikiwa kuyapata huo unayamaki, kwa maana kwamba yanakupa probability kubwa. Bei ikifika kwenye haya maeneo lazima ibadilishe direction, ibadilishe direction. Haya, tuone hapa, si hapa chini na kwenye ambapo bei imepanda, kaja hapa ikatengeneza ranging. Hii hapa ni range na hiyo, alafu kuna hii point ya hapa hapa liquidity sweep. Ya, liquidity sweep wametokea chini, alafu bei imeenda juu. Baada ya kwenda juu, unaona sasa kama hapa kwanza, kuanzia huko swing ya kwanza ikaja hii ikachukua liquidity kidogo, unaona hii sio swing ya pili, hii imekuja ime sweep liquidity sweep imefagia. Haya, watu wakaona yes, hapa ishafagia, ngoja tu buy twende nayo, lakini wapi, imekuja imefagia tena hawa watu tena, kuja imewafagia, imetengeneza swing ya tatu kwa kuwafagia hawa. Haya, hapo ndo imekuwa salama, imetembea, imeenda imeenda imeenda. Haya, watu wamejoin. Kwa sababu kwa nini watu wamejoin wengi hapa ili eneo? Unajua hapa watu wamejoin wengi, ndio maana ili candle moja kubwa lime rise hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii channel imevunjwa. Kama unaweza kuona hapa kuna ranging ambayo imevunjwa na imevunja kuelekea juu, na tunajua kwamba range ikivunjwa kuelekea juu, basi hii ni ranging. So unaona imepasulia juu. Yeah. Kwa hapa watu wengi wameingia kwenye trade, wamepanda nayo, lakini hapa watu walipoingia wengi kwenye trade, inducement imekuja kufanyika, liquidity imetengenezeka na imekuja kuchukuliwa hapa hapa walipojoin wengi, si ndio ilipovunjia hapa kwenye hii chain. Haya, hapo sasa kaja ikatokea kitu kingine ambacho nasema ni liquidity hapo kwenye huo mstari hapa, watu walipoingia wengi, maana stop loss lazima wameziweka chini chini kidogo au wameweka hapo hapo kwenye hii level, na wengi kwa sababu hapa hapa ilipovunja tu watu waga watu wengi, kinapovunja tu hapo lazima ivunje na kuonyesha kwamba imevunja kweli, inaondoka. Kwa hiyo lazima ilivyotengeneza hii baa kubwa ndio watu wameingia kwenye trade wengi kwenye hii baa kubwa hii, wamebuy wengi kwa sababu imetengeneza baa kubwa. Kwa hiyo hapa stop loss wameziweka huko kwenye hii level chini, lakini bei imewadanganya kidogo, inaenda afu imerudi kuja kutafuna. Unaona imekuja hadi kwenye hii level hii. Unaona hii swing, hii ni swing ambayo imekuja kwa purpose. Swing hii, lakini kuna huyu hapa ndo akaja kufagia sasa liquidity sweep. Baada ya liquidity sweep, hapo ndo sehemu zetu sisi za ndo entry zetu sisi hizi, kama hapo ambapo ni sweep. Always sisi tutakuwa tunazizingatia sweep.
Baada ya kusweep tunaingia kwenye trade. Baada ya kusweep liquidity tunaingia na sisi kwenye trade. Kwa hiyo hapa ya hii ndio zone yenyewe iliyovunjwa, na baada ya kuvunjwa watu wameingia, wamebuy, bei imerudi, imekuja imechukua stop loss zao hapa kwenye mstari wa kijani, imeenda tena, watu wamebuy tena, ikawadanganya, ikaja ikachukua liquidity hapa. Haya, imeenda huku juu ika drop kidogo, lakini ikaendelea kwenda ikaja ikawatoa tena watu hapo. Kwa maana nyingine ni kwamba imeenda tena ikaja ika drop tena hadi ile eneo, si ndio? Huku tayari ishachukua liquidity ya huku tayari imepanda na watu wajanja wamesha buy hapa, wamebuy, wametembea nayo, wameenda nayo. Huku imeenda afu ime drop tena hapa, imekuja imeenda hapa ilivyo drop hadi hapa, ili sehemu hapa, hii sehemu inawezekana tu ime drop kwa sababu si tunasema buyer na seller wote wapo kazini, buyer wana buy, seller wana sell. Kwa hiyo impulsive retracement, impulsive retracement. Kwa kila baada ya impulsive lazima kuna retracement. Ndio soko linavyotembea. Kwa hiyo maana yake baada ya movement kutoka huku watu kuipush, seller wakaja wakaisell kidogo, buyer wakaipush. Sasa hapa seller walipoishusha hadi hii level hapa, alafu buyer wakaja wakaipandisha, unaweza ukaona manipulation nyingine ikaja kutokea hapa. Hii ikaja kufagia liquidity hapa. Kwa sababu kila inavyotokea impulsive move, retracement, kama mtu anataka kubuy, mtu anabuy kwenye mwanzoni mwa yani mwishoni mwa impulsive move au mwanzoni mwa retracement. Kwa hiyo ndio retracement kushuka chini hapa. Hapa mtu ndo anabuy, mtu ambaye anataka kupanda na bei, ameshaona hii bei inapanda, atabuy hapa kwenye retracement. Lakini impulsive inapokuja ipo juu, utabuy hapa hapa juu ambapo imefika juu, huwezi. Lazima ubuy inapokuwa movement yake ya kushuka chini ile, ili inavyoanza kupanda juu ipande na wewe ikupe advantage. Kwa hiyo hapo unaona imeshuka hadi hapa, afu imekuja ime sweep sasa liquidity. Kuja imewachukua watu, kwa sababu hapa pia watu wamebuy, walisubiri movement ili wabuy wapande nayo. Nimewambia ah, nyie mjui, nakuja kufagia, imefagia, ikaja ika drop hapo, ikaja hiyo ika move, ikaja ikachukua liquidity ya. Sasa unaona sasa vimekutana vitu hapa. Si unaona hapa tumeenda hadi huku ile eneo imepanda, lakini hii zone yetu huku ambayo tumesema ni demand, hii huku ambayo tulianza kuifanyia demand na supply huku, unaona itakuja kukutana na hizi zone huku automatically. Na hizi zone kwa tuzichunguze tuone, je, ni kweli ni demand? Unaona ni demand kweli? Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona hii zone, unaona bei ilipopanda hapa ime rise, kila ikipanda, kila ikishuka kwenye hii sehemu bei ina shoot kuja juu. Si unaona hapa? Hapa bei imepanda, si ndio? Na ili kupanda huku ni kwamba buyer walikuwa wengi au wamepandisha kwa nguvu, imepanda, lakini hapa wakaishiwa nguvu kidogo, bei ikashuka tena hadi kwenye hii sehemu ambapo ndo demand imeshuka hadi kwenye hii demand area tena, imekuja tena imefanya manipulation kwenye hii demand area, ndio ikaja ikashoot kuja juu, si ndio? Ehe, imekuja bei kufika huku mbele, imerudi tena kwenye ile zone ya demand. Unaona eh? Imekuja kwenye ile zone ya demand na ndio maana imepata nguvu tena ya kupanda juu. Si unaona vitu vinavyokutana vyenyewe? Kwa hiyo zone ikiwa ya demand kama hii na hasa hasa ukiwa kwenye time frame kama hizi kubwa, 1 hour, 4 hour, 1 day kwa wewe day trader, maana hizi ni zone ambazo zina umuhimu, kwa maana kwamba huku mbeleni kuna uwezekano bei ikaja ikifika tena kwenye hii zone itashoot kuja juu, kwa sababu hii ni demand zone, yani watu wanaoinunua wanainunua katika zone hii hapa. Na hii huku ni supply zone, ni supply zone ambayo na yenyewe itaendelea kuwa kubwa, na bei kadi itakavyofika hapo ndo kadi jinsi itakavyoendelea kwenda uelekeo fulani. Kwa haya maeneo ni muhimu sana, demand na supply. Yani ni muhimu, ukishayaona haya maeneo unayamaki, wewe unakuwa unafuatilia tu bei imegusa. Ikigusa tu unachangamka, unajua ah, ishagusa, unaangalia ukiona imechange character au imetengeneza candlestick pattern ambazo zinaonyesha ni watu fulani ndo wamekuwa na nguvu kuliko watu fulani, basi utaingia kwenye trade kulingana na jinsi ulivyokuwa umeielewa. Kama hapo unajua kabisa kwamba buyer wakiwazidi nguvu seller, manake buyer wanabuy, trend itapanda juu, na tayari hilo tukio linatokea wapi? Kwenye sehemu ambapo ni demand, kwenye zone ya demand, ambapo zone ambapo mara nyingi bei ilipogusa hapo ilishoot kuja juu. Kwa hiyo pia itashoot kuja juu, na hali kadhalika huku juu bei ikifika hapo, unaona imefika tu hapo, inaanza kusell yenyewe, Kwa sababu nini? Ni supply zone, ni sehemu ya supply. Kwa hiyo soko linatembea kwa kufagia liquidity. Yaani hicho ni kitu ambacho unatakiwa ujue. Soko linaendeshwa hivyo. Japokuwa ndio tunasema kwamba vitu vya msingi vinavyosababisha bei ipande au bei ishuke ni demand na supply. Demand na supply. Watu wanahitaji pesa fulani, watainunua kwa bei na itapanda bei. Watu wanaiuza pesa fulani, wataisupply kwa bei fulani na itashuka bei. Demand na supply ndo msingi wa soko kutembea, kupanda au kushuka. Lakini demand na supply ina visababishi, haitokei tu from nowhere eti demand. Kwa nini watu wanaidemand hela kwa wakati fulani? Unaona? Kwa nini watu wanaisupply hela kwa wakati fulani? Kuna vitu vinavyosababisha demand na supply itokee. Na ni vitu vingi sana, lakini vitu vikubwa ambavyo mimi navifahamu ni pamoja na economic news na hizi economic events, na zenyewe zinasababisha hii supply pamoja na demand iwe kubwa ama iwe ndogo, ipande au ishuke. Unaona? Haya, kwa mfano ikitokea news labda inasema kwamba katika nchi ya Uingereza ambao ni mmiliki wa GBP, labda news inatuambia kwamba inflation imekuwa kubwa katika nchi ya Uingereza. Inflation ikiwa kubwa, maana yake pesa hiyo nchi inapanda, itapanda thamani kutokana na hiyo inflation ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo kama tukipata hiyo kwamba nchi fulani inflation, kuna inflation imekuwa kubwa, maana yake hiyo ni fundamental analysis, ni economic indicator kwamba uchumi wa Marekani utaenda, uchumi wa Uingereza utaenda kupanda kwa sababu inflation imeongezeka, kwa maana watu wanao wenye uwezo wa kufanya manunuzi ni wengi na wana uwezo wa kufanya manunuzi ukilinganisha na vitu, bidhaa ya bei imepanda. Kwa hiyo kuna mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei obviously unapelekea pesa hiyo nchi ipande thamani, japokuwa mfumuko wa bei sio mzuri, ni sio kitu kizuri kwenye uchumi. Kwa hiyo unakuta mabenki na mabenki kuwa anaingiaga na yeye anakuja kufanya measures control huo mfumuko wa bei usiwe mkubwa. Lakini point yangu ni kwamba katika hizi strategies ambazo tunakuwa tunazitumia, msingi wake ni demand na supply. Demand na supply inasababishwa na nini? Inasababishwa na vitu vingi sana, ikiwemo hiyo hiyo economic factors, economic indicator. Ikitangazwa habari hapo hizi tunazoziona huku kwenye My FX book, ukaona forecast is greater than actual is greater than forecast, manake tunatarajia kwamba hiyo pesa hiyo nchi itaenda kupanda thamani. Kama ni hivyo, manake automatically inatutengenezea demand. Hiyo news inatutengenezea sisi matrader demand kwamba twende tukai demand hiyo hela kwa sababu news imeshatuambia. Kwa hiyo demand na supply pia ina ni kitu ambacho kina move soko, lakini ni kitu ambacho kinasababishwa na vitu vingi, lakini kubwa zaidi demand na supply inasababishwa na hao mabenki. Wanaweza kuisababisha kwa makusudi kabisa, wanaweza kuisababisha demand, wanaweza kusababisha watu wakai demand hela na watu wakai supply hela kwa mabenki, kutokana na jinsi ya uwezo walionao, uwezo wa kuweza kucheza na bei na pesa walionayo. Kwa hiyo wanaweza wakatutengenezea demand ya uongo na wanaweza wakatutengenezea supply ya uongo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe nao makini na tujue kwamba demand na supply ni vitu ambavyo kwanza lazima tuvispot kwenye time frame yetu mama tunayoitumia, ndio zitakuwa valid. Kama tungekuwa sisi ni swing trader, tuna trade wiki, tunaacha position inakaa wiki, wiki mbili, wiki tatu, hii ingekuwa sio kitu chochote. Hii ingekuwa sio demand kwetu. Hii sehemu isingekuwa demand kwetu, tusinge deal nayo, isingetuhusu, yani ingekuwa haina kazi, haina kazi kabisa. Tungeenda kwenye time frame inayotuhusu, kwenye labda kwenye weekly kiko yeah, one week hapa. Hii ndio time frame ambayo ingekuwa inatuhusu, tungeanza kuzitafuta demand kwenye hii time frame. Demand zitakazokuwepo kwenye hii time frame ni tofauti na demand zilizopo kwenye time frame ya daily. Unaona demand zile zote zipo huku tu, huku juu. Umeona kwenye weekly zile demand zetu zote tumeona bei ya chini ya juu, lakini kwenye weekly time frame zinaonekana zipo huku juu kabisa. Kwenye wiki kuna demand zake na kuna supply zake ambazo zinakuwa zina tofauti. Kwa hiyo itategemea sasa, kwa sababu hii ni ya weekly, inachukua muda mrefu kujitengeneza, ndio maana unaona inakuwa inachelewa. Ya day ni kila siku kila siku kila siku candle moja inajitengeneza, ndio maana unaona ipo faster. Hii kumbe imetoka chini sana. Pale. Kwa hizi ndo analysis zetu tulizozifanya kule. Supply zone ndo hiyo tulioipata huku juu, Na demand zone ndio hii tuliipata huku chini kwenye weekly, ni candle moja tu kwa wiki ndo chini yake. Sweep sweep zimefagia yuko huko. Maana hii ndo tungesema kama kwa weekly tungeweka demand huku, sema demand yetu labda let's say ipo huku, yeah. Sema demand yetu ni hii, na hivyo bei ikigusa hii demand basi itakuwa na probability kubwa ya kurudi juu. Sema hivi kwa weekly, kama sisi tungekuwa ni swing trader ambao tuna trade leo tunaiacha trade siku tatu nne, wiki mbili, wiki tatu na kuendelea. Na hii no, ni wiki moja, wiki mbili, wiki tatu na kuendelea huko, tungedeal na time frame nyingine ya one month, ingekuwa tena kuingia kwenye position nyingine. Unaona, kwa hivyo ndivyo sasa, kwa sababu sisi tuna deal na day trading na time frame yetu huyu ndio tukaikuwa tuna deal naye sasa sana. Haya, ona hii point hii, bei imepanda vizuri hapa kwenye daily time frame hapa, liquidity nyingine. Naona nguvu liquidity sweep hizi, yani liquidity sweep ndio siri ya kupata hela kwenye trade. Liquidity sweep. Naona kabisa kwamba okay, hapa kuna sehemu hii ambayo naweza kusema ni zone ya demand. Kwa nini? Sababu ni daily time frame, alafu kwanza bei imefika, bei imepanda, yani baada ya kutoka hapa bei imepanda kwa nguvu, imeshuka hapa tena, wamefanya kama wanaipandisha, wamedanganya hapo. Unaona hapo kuna mtu amedanganywa, ameingia. Hii ndio inducement sasa hapa induce kwamba tayari tupo tayari kushuka, tupo tayari kupanda, I mean watu wameingia, wamebuy hapo, unaona vimeenda kidogo pap, alafu wanaweka hela nyingi, wana sell sell, wanatoa stop loss za watu, sababu walio buy hapa stop loss ataiweka chini kwenye level hizi hizi, kuja wanamtoa, wakishamtoa sasa hapo si ndio tunatakiwa tuingie ndo entry yetu. Ona hicho kitu unaingia mapema na tunatembea trend. Kwa hata tukiingia hapa si mbaya, sababu ni kuingia hapa mpaka unakuwa bado kuna confirmation, unakuwa basi labda bei inaweza ikaja ikafungua liquidity ya chini tena, lakini ukishaona candlestick zimejitengeneza hizi mstari sijui engulfing hizi hapa namna hizi zinazoonyesha bado kama nguvu na kwenye soko, na tayari demand upo kwenye demand zone na zone tayari imeshafikiwa. Maanake huna kusubiri hapo zaidi ya kuingia kwenye entry na kumweka stop loss chini, stop loss tutamweka chini huko, profit tutamweka au tutachukua profit huko kwa manual. Kwa bei kadi inapozidi kwenda, sisi tutatoa huyu, tutamleta hapa, huyo mtu ataondoka. Kwa tutakuwa stop loss ipo katika break even, stop loss kwenye entry, tutakuwa hii ndio trade kwa salama. Yaani ukishatakiwa kuiweka trade hapo, stop loss kwenye break even, wewe achana na trade na kafanya mambo mengine, kafanya mambo mengine, basi baadaye ukikuta faida alhamdulillah, ukikuta hasara basi unakuwa huru. Hasara huwezi kuikuta, maana kwamba unakuta umetoka pale pale kwenye hela yako. Hizo kuingia tena trade upya na utafanya vitu vingine, lakini unakuwa hujaruhusu soko likuchukulie wewe hela, hujaruhusu. Liquidity sweep ndio msingi wa kutrade. Yaani lazima uwe una trade, uwe unaangalia. Ukiona bei sasa hivi ipo hapa ilipo, angalia nyuma yake huku imekuwaje, kuna swing yoyote? Je, hiyo swing kuna uwezekano ikaja ikafanyiwa manipulation, kwamba kuna accumulation ya stop order, kwamba hawa mabenki wenye hela nyingi wanaweza wakaishusha ama wakaipandisha bei hadi kufika hiyo sehemu.
Unakuwa unajiuliza maswali na unakuwa unayapata kichwani tu ukiwa unaiangalia chart, unaona okay, bei mbona imefanya, mbona haijafagia liquidity? Unakuwa unajiuliza kwa nini bei imeshuka hadi hapa haijafagia liquidity. Kama haijafagia liquidity, kuna uwezekano mkubwa ndani ya muda mfupi ikaja kufagia liquidity. Ndio maana ukiingia kabla bei haijafagia liquidity, maanake wewe kuna uwezekano mkubwa wewe ndio ukawa liquidity, ukafanyiwa liquidation. Kwa hiyo ili uwe salama, subiri liquidity ifanyike, watu wachukue watolewe, then unaingia. Na sometimes unaweza watu wakatolewa ukaingia na watu wakatolewa tena, yani watu wanaweza wakatolewa hata mara tatu. Sometimes inatokea liquidity nyingi na benki ina njaa inataka kula, watu wanatolewa hata mara tatu mara nne. Kwa hiyo maana ndio point yangu ya msingi sasa pale ya stop loss kumweka kwenye break even, kumkimbiza stop loss kumleta hapa, ni kwamba sometimes wanaweza kawa na manipulate hapa. Hii si unaona wameipita hapa, kaja tena hapa, inaweza ikatokea wakaja wakaipita tena, inatokea tu. Inatokeaga wamekuja baada ya ametoka hapa amekuja hadi hapo, karudi tena akaja akaivuka hii point, akaja tena hadi hapo, watu si wataingia tena kwenye hii point kwamba ishafanya manipulation hapa, akaja tena hadi hapo, akaja akaivuka hii point, ana manipulate hapo, inatokeaga hivyo, anaweza kufanya hata mara tatu mara nne. Kwa point yangu mimi ya kwamba stop loss akimbie kwenye break even, hizi mara tatu mara nne ukitoka kwenye hasara umeisha. Lakini stop loss akiwa kwenye break even, hizi mara tatu mara nne zinakutoa wewe, zinakuachia hela yako ile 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 jinsi ilivyo. Kwa sababu kabla haijakutoa utaenda upande wako kidogo kwa zaidi kuwadanganya watu kwamba twendeni, alafu ndio utarudi kukutoa. Wakati nawadanganya watu, stop loss yako unamweka pale kwenye break even. Kurudi anakukuta wewe uko salama, anakuachia mtaji wako wewe. Wewe unajaribu akikutoa hapa akakuachia mtaji wako ule ule, akija akimanipulate hapa, unaweka tena entry hapo, ingia tena, kwa sababu mtaji wako unakuwa hujatolewa. Sasa atadanganya tena watu wanapanda stop loss, na wewe unampandisha. Ukimpandisha stop loss, akirudi tena huko, si atakutoa, si ndio? Atakutoa sawa, anakutoa na kuachia hela yako ile. Kurudi huko tena, akishafika huko amesha manipulate hii point, anapoanza kupanda unapambana naye tena, yaani una uwezo wa kumfuata, wa kuikimbiza bei, kumfuata kwa sababu nini? Mtaji wako hujaruhusu uchukuliwe. Unanipata vizuri? Hujaruhusu ichukuliwe, mtaji wako umeulinda, ndio maana kuwa protector bodyguard wa mtaji wako, unaulinda mtaji wako kwenye soko. Ndio hii maana yake halisi. Soko ni nasema tabiriki basi hapo. Kwa kama stop loss mimi niliweka, nimekuja nikatolewa hapo. Hiyo haki inatolewa kwenye hasara. Stop loss kama entry niliweka huku state, mfano wakati entry yangu kwa hapo kama hiyo hapa, maana ikuja bei hapo hapo kuja hadi kwenye stop loss. Sasa wakati mimi entry yangu huko hapo, ndio ilikuwa hapa, bei imetoka hapa imekuja mimi ndio nimeingia kwenye entry hapo. Sasa baada ya kuingia kwenye entry bei ikaenda hapa hadi hapo, si ndio? Ndio ikaja hiyo. Sasa hivyo kuja hapa upande wako ikidrop imekuta stop loss ipo huko, mimi nimepata hasara, niliachia soko kutoa stop loss, lakini nilipopanda hadi hapa hiyo sehemu, mimi nilikuwa mjanja huu stop loss kumleta kwenye end yake hapo, soko likija kushuka inatoa inaniachia mtaji wangu niliokuwa nao, si ndio? Niachia mtaji wangu niliokuwa nao, kwa maana nyingine limenipa nafasi ya kuingia tena mbele. Siku mtaji wangu bado uko mzuri. Hapo litakuja hapa litavunja, litadrop hapo litashuka. Ikija kuivuka hii point, mimi naingia mtaji wangu sababu nao naingia huku chini tena, yaani maana yake na hesabu sasa hii manipulation na mbili. Naona liquidity sweep ya pili imemfagia hawa walioingia hapa. Yaani hapa kwa mara nyingine ni kwamba hii entry ukiona imefanyika hivi, liquidity imefagiliwa, alafu bado bei imekuja tena kufagia liquidity nyingine, ujue hapo kuna watu kuna, yani stop nyingi sana. Hiyo hilo ni stop order nyingi sana. Kwa kusababisha. Yeah. Unaona Mjanja kutolewa kuja kuingia na entry hapo itakuwa huku chini. Kwanza huku entry itakuwa huku, stop itakuwa huku. Hii tena yenyewe kabla haijaruka upande wako kufanya calculation. Hapo nakuja labda huku nafanya kama inaondoka hapa hapa, kama inafanya inaenda upande wako, wewe unakuwa kwa mjanja, stop loss kwenye break even. Ukirudi kuja kwa manipulate hawa, inakutoa inakuachia, haikuachi na hasara, si ndio? Lakini unakuwa una uwezo wa kuingia tena kwenye trade kwa mara nyingine, mtaji wako unakuwa uko vile vile, yani wewe unakuwa ni uko makini kuulinda mtaji. Sasa mtu huyu ambaye ana uprotect huo mtaji ndio mwisho wa siku mshindi, mwisho wa siku. Yani siri ndio iko hapa. Huyu mtu ambaye atakuwa ana trade kwa kuprotect mtaji kama hivi, huyu ndio mtu atakayeshinda. Kitabu kimoja kinaitwa Best Loser Wins, imeandikwa na jamaa mmoja anaitwa Tom Hugari, ni mmoja kati ya matrader wakubwa, yani ni matrader little trader kama sisi, lakini ana uwezo mkubwa sana na ana win mara nyingi sana. Ana hicho kitabu kinaitwa Best Loser Wins, amekiandika. Kisoma chote kinahusu uzuri, yani best loser. Yani hapo ukiwa unafanya hivi, maana yake wewe ni best loser. Best loser kwa maana gani? Kwa maana kwamba hauruhusu upotezi kwa hasara.
Kupoteza mchezo lakini
Yani wewe ni best loser, una lose lakini una lose kwa hela yako ile ile, yani uruhusu kupoteza hata senti.
Unapoteza nafasi lakini
Upotezi cha kwako basi. Kwa ndio kinachotakiwa hichi mwisho wa siku. Hiyo haiwezi ikafanya eti mara tano mara nane, haizidi mara mbili mara tatu, ishapata momentum hela yake, itashangaa tu hapa kwenye mara ya pili au mara ya tatu imenasa, imekaa vizuri, imeenda moja kwa moja. Lakini tayari wewe unakuwa kazi yako ni kulinda mtaji wako, sio kuangalia kwamba nitapata faida shilingi ngapi. Ukiwa unalenga kuangalia kwamba nitapata faida shilingi ngapi huko, mimi si naona ufundishaji wangu wote take profit siweki, kwanza siiwekagi na siitumii na siizingatii take profit. Ninachokizingatia mimi ni entry, naingia wapi, nazuia hasara, na nikishazuia hasara, bei ikienda upande wangu najifungia vipi kwenye faida au kwenye mtaji wangu ule ule nisiwe na hasara. Ndio hicho kitu unachotakiwa upambane nacho. Lakini ukipambana na faida hauchukui raundi. Faida yani sio kupambana nayo. Faida huwa inakuja yenyewe automatically. Itakuja tu ukishakuwa wewe ni mtaalamu wa kuzuia hasara na kujilinda, kuprotect mtaji wako. Always faida itakuja kwa sababu ni mambo mawili tu hapa. Bei panda au bei shuke, kubuy na kusell. Kwa hiyo itakuja tu, kama sio kubuy itasell, kama sio kusell itabuy. Ni hivyo vitu viwili. Haiwezekani kila siku yani wewe uwe ati faida, haiwezekani. Ukiwa uko perfect kwenye kuzuia hasara hizi, mara nyingi tu itatokea, utashangaa bei imekuja sasa upande wako, umetengeneza profit. Lakini lazima uwe, hii ndo tunaita sasa discipline. Strategy yako lazima uihakikishe unaifanya na unaifuata na utaendelea kuiboresha, kwa sababu hivi vitu haviko static, vitaendelea kuwa vinabadilika, vinaongezeka, yani unaiongezea nyama, unaiongezea vitu fulani, lakini strategy mfumo wake ni huu, na hii ni moja kati ya strategy liquidity. Ndio maana unaona hata kwenye YouTube utaona watu wengi wanaizungumzia liquidity, walimu wengi. Ndio kitu cha hatari, yani ndio kitu kikubwa, ndio kitu ambacho mabenki wanachokifanya sasa, ndio faida inapopatikana kwenye liquidity. Liquidity ndo sisi tunapo deposit hela kwa broker, maana yake ndo tumekuwa liquidity, tunawatengenezea sehemu wao mabenki ya wao kuja kufanya exchange. Kwa lazima tuwe makini tuhakikishe kwamba entry zetu zinakuwa sio entry ambazo ukiingia kwenye entry hapo manake ni masses wameweka stop loss hapa, watu wengi wameweka stop loss hapa. Kwa entry zetu lazima ziwe sehemu ambapo ni chini ya stop loss za watu, au watu walipoweka stop loss, sisi ndio tunaweka entry. Watu wengi walipoweka stop loss, sisi ndio tunaweka entry yetu hapo, kwa sababu stop loss watu kama wameweka wengi hapa, manake bei itashuka hiyo sehemu. Sisi tunaweka entry hiyo sehemu, tunaondoka na bei hiyo sehemu, bei itakapofika hiyo sehemu. Hiyo ndo strategy. Strategy ukiwa nayo ndugu yangu, huwezi kufeli. Yaani huwezi kufeli. Utafeli wewe mwenyewe ukitaka kufeli, na ukitaka kufaulu utafaulu. Kwa sababu kazi yako wewe ni kulinda mtaji tu. Usihangaike na faida. Faida itakuja hadi utachanganyikiwa. Yaani wewe kazi yako ni kulinda mtaji. Hakikisha kwamba unapoingia kwenye masoko hauwazi kwamba leo nitapata shilingi ngapi. No, leo na dola 50. Natakiwa nilinde dola 50. Nisipate yani either nitoke kwenye soko na dola 50 hiyo hiyo. Yaani nimekosa kabisa nitoke kwenye soko na dola 50 hiyo.
Lakini nisiruhusu nitoke kwenye soko na dola 49 au dola 48 au dola 40. Yaani hiyo ndio uiwaze objective yako. Ni sio tu unaingia kwenye soko mindset yako ni kwamba na dola 50 ile ngoja ni force na force nitengeneze dola 100 au dola 200. Ni mindset ambayo itakuua. Kwa sababu ukiingia na hiyo mindset utalazimisha, utaingia kwenye entry ambazo sio sahihi. Utalazimisha lengo lako wewe kutengeneza faida. Utaona tu kiashiria kidogo ndio hiyo unaingia kwenye manipulation, unakuwa manipulated, unadanganya kidogo unaingia. Lakini ukiingia na lengo la kulinda mtaji wako protecting, afu kitakachotokea unaliachia soko, the rest unaliachia soko. Ikikupa faida it's okay, lakini wewe kazi yako ni kulinda mtaji, manake zako lazima ziwe kwa sababu itakuwa ni kuhitaji kwamba mimi nipoteze dola yangu, sitakuliachia hata senti. Kwa hiyo makini, ukishaona unaona kabisa population imefika liquidity, unaingia na ukiingia lazima unakuwa ni kumwapply stop loss, na bei upande wako kidogo tu, basi wewe utakuwa makini kumwapply stop kwenda, kwa sababu nini? Jukumu kulinda mtaji na sio kutengeneza faida. Mlako ndio mtaji. Hiyo strategy nayo mimi nadhani ni nzuri kwa wewe na kutumia hiyo itakufanya salama na una pressure, uingie kwenye trade na pressure, wala haulazimishi trade, una trade pale kwa soko kwa opportunity, nafasi ya trade. Sorry.